Ondoa Rigathi Gachagua kupitia wajumbe, utakutana na hawa wananchi hawa.
Huku ulingo wa siasa ukijikuna kichwa kumtafuta ni nani atakayemrithi naibu rais Rigathi Gachagua ikiwa atatimuliwa na bunge la seneti, kinara wa Azimio Raila Odinga amejipata miongoni mwa wanaopendekezwa kuchukua nafasi hiyo. Utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Infotrak umefichua kuwa watu kadhaa akiwemo waziri huyo mkuu wa zamani ni chaguo la Wakenya. Raila sasa anajumuishwa katika orodha ya wengine wengi akitajwa kama mwenye tajriba ya uongozi, ila Odinga alipata tu asilimia 2 akiwa wa mwisho katika orodha hiyo ikilinganishwa na wengine.
Is the former Prime Minister Honorable Raila Odinga scoring at 2% as a possible candidate. What we need to take emphasis here is the 60% of Kenyans who have zero idea.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, ambaye amependekezwa na wengi na kupata uungwaji mkono kutoka mlimani, ameshikilia nambari 1 na kujipatia asilimia 20. Ikiwa Kindiki atachaguliwa, basi profesa huyo ataingia katika afisi ya naibu rais na kuiwacha wizara ya usalama. Kindiki amepata uungwaji mkono kutoka mlimani, hasa eneo la Mlima Kenya Mashariki na Magharibi, wakati ambapo wabunge kutoka eneo la mlimani waliungana na kudai kuwa wanamuunga mkono. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wamejipata nyuma ya Kindiki wakiwa na asilimia 5 kila mmoja. Waiguru anahudumu kama gavana wa muhula wa pili na kabla ya hapo alikuwa waziri wa ugatuzi katika serikali ya Jubilee, na hivi majuzi alishauriwa kuwania wadhifa wa juu baada ya hatamu yake kama gavana. Katika chama cha UDA, gavana huyo wa Kirinyaga alionekana kama chaguo bora hasa kwa wanawake ambao huenda wakatazamiwa kuwa naibu rais au rais. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amekuwepo katika siasa kwa zaidi ya miaka 35 sasa. Mudavadi aliacha chama chake na kujiunga na UDA, ikionekana kuwa ilikuwa mojawapo ya mikakati ya kujiandaa kuchukua wadhifa wa naibu rais hasa katika uchaguzi mkuu ujao, ila kwa sasa yeye ni mmoja wa wanaopendekezwa. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na gavana Homa Bay Gladys Wanga wamepata asilimia 4 kila mmoja. Umaarufu wa Ndindi ukionekana kushuka ikilinganishwa na hapo awali alipokuwa pendekezo bora, hasa wakati wa vita dhidi ya naibu rais vilipoanza mlimani. Nyoro alionekana kujitafutia umaarufu huku akipendekezwa kuchukua nafasi hiyo wakati wa uchaguzi ujao, ila siasa hizo zilizimwa na akatangaza atafanya kazi na Gachagua. Hatua hiyo huenda iliathiri umaarufu wake, kwani pia Nyoro hajaonekana kumpinga Gachagua hasa wakati huu. Bunge la Seneti linatarajiwa kujadili hoja ya Gachagua wiki ijayo, huku naibu rais akitengewa muda wa saa 4 kujitetea dhidi ya tuhuma zinazomkumba. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.